Morning guys, hope mko poa. Guys, unaona hiyo voice iko hapo? Huyo ni demu anapeana na si kijana wa Mwarabu, ni bwana ya mtoto wa Mwarabu. Unaona? Niambie saizi ako na mimba, anahitaji usaidizi, basi msaidie juu mnasema eti mbona unakuja kumwanika. Hmm? Msaidieni. Juu anashindanga akipeana hiyo kuma yake juu ya WiFi. Hii ni moja ya kuambia msipeane hizo vitu zenyu juu ya kitu ya kitu. Msipeane. Wacha kusema eti namwanika, simwaniki kwa ubaya. Na hii si kuanika. Ni funzo kwa watu wengine, mwache kupeana hizo nunu zenyu. Piga picha mpe watu wa Qatar, lakini msipee watoto wa Waarabu hizo kuma zenyu. Mwingine anasema eti yangu ni chafu ndio maana sipeani. Sawa, haina shida, sasa kako na shida. Kuja ukasaidie.
Life ya Mwarabu, kufanya kazi kwa hizi manyumba inatakanga mtu courageous. Mtu courageous anaweza jisimamia, anaweza jitetea, anaweza jidefend anytime, anywhere. Mtu anaweza jiongea. Guys, niliwaambianga ikifika times, ikifika nyakati zingine uone vitu zingine like unafinyiliwa. Tulikuja huku na contract, tulikuja huku na contract, we all know. Maybe we haukusoma ile contract, maybe haukupewa that chance eh. We ni wale watu walikuja tu na kitu kwa mkono, hawakujua imeandikwa aje. It's okay, but sasa watu wamechanuka, wanaingia kwa mitandao, unaona watu wakisema contract imesema, contract imekataa. So kama guys, kuna kitu hufai kufanya kwa hiyo nyumba yenye uko ni kufanyia mtu ile wanasemanga eti nifanyie hii ndio nikupee, nifanyie hii ndio nikupee, nifanyie ndo ufai. Contract haisemi ati umekuja kufanyia watu favors mingi mingi, ati nifanyie favor ndo nikufanyie, nifanyie ndo nikupee. No. Guys, kuna vitu contract imemention and I wish ni vile yangu nimeweka kwa bags, yangu iko mbali, nikawatolea niwaonyeshe, and I think either kesho ama nitawatolea niwaonyeshe hizo vitu vile zimepelekana, lakini wenye mko na contract mnajua, mshaisoma ama mko nazo mtaelewa. Kuna vitu contract imemention ni must, si wewe mwajiri wako ni yeye anafaa kukupea. Kitu ya kwanza ni chakula, ya pili ni net, ya tatu ni vitu zako za matumizi like kina Vaseline, shampoo, Always, uniforms and all that. Ni boss, si ati kubembelezana ama ati tafadhali nataka, tafadhali nataka uniform, tafadhali nataka. Hakuna tafadhali, hizo ni must, ziko kwa contract, ni yeye ata provide. So haifai kufika mahali eti kijana wa mtu anakwambia eti lala na mimi ndo nikufungulie net, lala na mimi ndo nikupatie WiFi. No, jifunzageni sometimes ku stand for yourself. Jifunze kusimama. No, akikwambia hivyo mwambie nitolee contract, mwambie huku kwenu nilikuja na contract. And guys, sijui inafikanga aje. Okay, mimi for me sijui cause mi sijaijipata in that situation, so sijui inafikanga aje. Like we mfanyikazi, wewe sasa kadama, inafika time utakuwa na deep conversation between wewe na kijana ama bwana ya Waiguru. Kijana ya Waiguru mkubwa huyo mwenye anajua ati kukulana ndo apeane sijui nini. Huyo ni mtu ako over 18 years. So sijui inafikanga aje you guys mko na deep conversation. You know, as for me nakwanga nimevalia uso yangu kali kila wakati. Mtoto ndiye naongeanga na yeye. Even huku guys niko na driver. Niko na driver Mugana. Kuna wawili, kuna Mugana na kuna Muhindi, lakini hatuongeangi. Even ni Mugana mwenyewe anashindangwa, maybe ananiitanga mimi ni mracist. Juu mimi hata hatunanga story na yeye. Hatunanga, na si ati ni place tumefungiwa, ni place tuko through. Naweza toka hapa niende kwa shushu, naweza toka hapa tuongee, naweza toka hapa niende kwa nyumba ya brother ya Waiguru huku next. Hivyo ni nyumba tuko watu wako through. Sipendi mazoeano na wanaume nikiwa huku. Ikuwe tu ni hiyo driver, niko sure maybe ananionanga mimi ni Mwafrika mbaya, cause maybe anasema, maybe hata akiongea na watu wako anawaambianga huku niko na Mwafrika mracist ananichukia, but hapana, sipendi mazoeano. So sijui inafikanga aje like wewe kada mama mfanyikazi wa nyumba, like una have that deep conversation na kijana. Mimi unajua mimi I expect wewe kama mfanyikazi unaenda pale unamwambia kijana Hata si kijana, ambia mamake nataka net. Period. Kushinda hii ingine mkipitapita huku eti oh nitaiba, ati nitaficha niende ni scan sijui. Mimi I don't know mnaogopanga nini. Akikwambia eti oh hakuna net, hakuna, mwambie nitolee contract. Cause you guys mnajiekeleanga, some of you mnajiekeleanga eti kujibaia net, but you can't afford it. Hauwezi. Mi niko na msichana hapa juzi amenitumanisha nimbaie credit kutoka nje. Nilishangaa guys. Sijui ilikuwa mobile ama ilikuwa nini. Eh? Within 2 days, 3 days ametumia 100 data tu 100 guys. So there is no way uta afford kujibaia net huku. Simamana na yeye mwambie nataka net, hakuna net, okay, nirudishe ofisi tunaongea nini? Na kwa ofisi ukifika, fika pale waambie nibadilisheni nyumba. Mimi nataka kazi, nibadilisheni nyumba. Lakini hii ikifika mnazoeana na kijana, cause guys mtu mwenye anakuambia eti lala na mimi ndo. Na huyo msichana by the way ilikuwa voice note ya Kisii, so siwezi iweka cause I know some of you hamtaelewa. Ilikuwa voice note ya Kisii, msichana akielezea vile alilala na kijana wa boss ndo afunguliwe WiFi. Analala na mtu ndo afunguliwe, but yeye akilala na mtu because of WiFi aoni zile madenja anajiingiza, aoni mbele, like aoni shida anajiingiza. So guys, usiwahi kubali kufanyia mtu favor ndo akufanyie kitu kwa hizi manyumba. In fact, hawa watu they don't deserve any favors. Hawa deserve. Huko hapa ulikuja kufanya kazi, fanya kazi according to ile contract ulikuja nayo. Hii ingine tunalalishwa na mtu ndo akupe. Guys, mnafaa mjue that contract kuna vitu imemention ni lazima na ni lazima. You have to know that contract imemention pale ni lazima na ni lazima. So ukifanya kazi kaanga ukijua that ni lazima upewe hiyo net, ni lazima. Wewe ukienda hapo wewe vitisho baridi uanze kusema eti nitajibaia, hiyo ni wewe. But if uko kwa hiyo nyumba vitu zingine ukiona haziendi vizuri ama ukiona umepewa umeambiwa vitu zingine una like kuna watu wanaambiangwa kuosha compound ama kuosha magari ama kufanya kazi kwa nyumba ingine. Mtu unapata anapewa hizo kazi and still anakubali kufanya. Why? Sababu hakusoma contract. Nimeona juzi mwingine anapewa kazi ya kupaka rangi. Guys, dilish. Hata hii tunapeanga huku ya kutengeneza, kuweka bulb, kutengeneza TV ni better. But guys, unapaka rangi. Unapaka rangi iko out of the contract kabisa. Haufai kukubali. So ukifanya kazi huku au ukikubali kutumika vibaya, and some of you ni kama mnatakanga tu mulalwe na nyinyi. I think so, according to me. So ukubali kutumika vibaya juu ya vitu za kijinga kijinga, we tumika. Watu ukijua, ukae ukijua that ukishikwa na umepelekwa pale mbele, watakujaji tu accordingly. Hata utafanyiwa, hata unaweza jipata umefungwa for 7 ama 6 years. Juu watakutolea contract. Hii kitu imeandikwa hapa, ni huyu anavaa, ana provide. Kwa nini ukaenda kulala na mtu ndo akupe? Yeah. So guys, mbukuweni careful. Si mazoeano mimi hata sijui watu mnatoanga nguvu wapi. Nguvu ya kutolea kijana wa mtu suruali mtu unatoa wapi guys? Haki simufunge miguu guy.